Baada ya kushindwa kutamba mbele ya Senegal, Simba wa Teranga sanjari na Algeria mbweha wa Jangwani, leo ni leo, Nigeria the Super Eagles watashuka uwanjani kukabili timu ya taifa ya Tunisia katika mchezo wa mshindi wa tatu. Ni mambo gani tuyatarajia kutokana na mchezo huo? Kutoka jijini Cairo nchini Misri, Olle Mjengwa anayo mengi ya kutueleza.
Na mtazamaji, leo mechi ya mshindi wa tatu inachezwa hapa mjini Cairo katika uwanja wa Al Salam Stadium. Kumekuwa na gumzo kubwa kama mechi hii kweli ina maana katika kombe la dunia. Kumekuwa na mjadala katika miaka mingi sasa kama FIFA watoe mechi ya mshindi wa tatu. Baadhi ya nchi kubwa katika soka kama Uingereza, England, umeshawahi kutoa tamko kwamba hawapendi mechi ya mshindi wa tatu, wao wanataka kushinda tu na kushiriki fainali. Kama wapo fainali basi wanataka kurejea nchini kwao. Lakini kwa upande wa AFCON na hata kombe la dunia, mimi nafikiri kwamba mechi ya mshindi wa tatu ni kitu kizuri. Inawapa washabiki wengi nafasi kukaa katika nchi kwa muda mwingi zaidi. Wiki iliyopita nilipata nafasi kuongea na washabiki wa Tunisia na wengi waliniambia kwamba wao wamesha nunua ticket au book ticket ya kurudi Tunisia wiki ijayo, wakifikiri au walifikiri kwamba wangetinga fainali, lakini sasa hawajatinga fainali, lakini bado wana nafasi kuangalia mechi ya mshindi wa tatu na timu yao ya taifa. Lakini tukiongea kuhusu mechi ya leo, mimi nafikiri kwamba Tunisia wana nafasi kubwa zaidi kuibuka na ushindi. Kwa kweli dhidi ya Senegal walijitahidi sana. Mimi nafikiri kwamba ilichowaumiza ni ile hali ya kuingia katika muda wa nyongeza wakiwa wameshacheza mechi moja ya dakika 120. Timu hii ya Tunisia ina chemistry nzuri, wanacheza vizuri pamoja na nafikiri ni kitu ambacho kinawasaidia, ingawa hawana wachezaji wengi sana wenye uzoefu mkubwa wa kucheza barani Ulaya au katika vilabu vikubwa barani Ulaya. Nigeria kwa kweli sikutegemea kwamba wangefika nusu finali, lakini walikwepa Misri na wamejitahidi sana. Hata dhidi ya Algeria waliweza kucheza mpira wa kujihami zaidi na kutumia mashambulizi ya kushtukiza, lakini Tunisia na kwa namna moja au nyingine naona kama vile wamekuja Cairo wakiwa na washabiki wengi na wanataka kuwaonyesha na wapa washabiki wao ile raha ya kuangalau kupata ushindi wa mechi ya leo na kupata nafasi ya tatu.